Hatuna mengi ya kuongea mzee, na tupo kwenye lile la sakata la kugawa zile kadi zetu na tumekutana na Rap. Ni aje mzee?
Shwari.
Kama kawa.
Unyama ndugu yangu.
Huu ni Tolo mzee. Kadi anayo tayari. Uhakika ukuwepo kwenye shughuli Jumamosi mzee, una kitu gani cha kuambia watu ambao wanakusupport kwenye kazi yako? I think kazi zako kuna watu ambao wanasimama nyuma kukukubali, mimi namkubali Tolo. Na wanaweza kapenda na wenyewe wawepo siku hiyo kwenye shughuli ya ndugu yetu Afande Piano kupitia wewe mwenyewe. Sawa? Maybe unaweza kuwa na la kuongea au kuambia kuhusiana na tarehe 3.
Kwanza mimi nitasema kwanza, naanza kwanza na shukurani. Asante kwanza kwa yote alioandaa hii shughuli kwa sababu mimi najua dancer au dance ni nafasi fulani ambayo inatufanya kutuburudisha sisi moja, lakini pia hawa madensa ni watu wakubwa sana kwenye sanaa yetu.
Piano.
Video zetu nyingi ukiziangalia tuliwatumia, na maana tungekwama bila kuwa na hawa madensa, ina maana tuna mchango mkubwa sana kuwa na watu kama hao. Lakini pia mimi najua umuhimu wa dance na nisingeweza kuja kwa sababu mimi mwenyewe mara ya kwanza nilikuwa ni dance. Mimi mwenyewe ni dance, hadi video zangu niko nazo nimezihifadhi ndani. Sawa? Kwa hiyo kumsupport dancer au kwenda kuangalia kitu anachokifanya dancer ni mara mia kuliko kumfuata mtu mwizi anapigwa mipanga. Wala kwa sababu tumfuate mwizi tukamuue huko mbali, bora tumsupport dogo dogo amapiano hapa. Ili mimi maana mimi najua hicho anachokiandaa udogo ni kwamba anawaheshimisha madansa wenzake. Kwa hiyo kila dancer yote ningetamani awepo kwenye shughuli. Mimi tayari nishachukua kwangu. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi ya kuchukua na bado zipo nyingi. Hata kazi zetu zote tuzione.
Zipo.
Zipo hizo zote ni nyingi sana bro. Kwa hiyo sema mke wangu ndio hivyo tena ningekuja naye lakini
Njoo naye shemeji yetu. Njoo, shughuli ni ya mchana sio ya usiku.
Sasa unajua yule anabaki mlinzi nyumbani bosi.
Na
Wanangu kadi ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi sifanyi promotion lakini nasema tu polisi hapa ziko nyingi. Kwa hiyo mimi nimechukua, chukua hizi sio zangu, chukua za kwako. Hii ya kwangu. Brother Nyagomani, ukuja kwenye shughuli yangu lakini nataka nikuone hapa mwanangu. Alafu nimeona umenunua simu mwanangu, hata unawatesa wenzako na hiyo 13.
hapa kuna simu 15 hii mzee.
Alafu sio yenye 15 tumetulia blaza.
15 Pro Max mzee.
Unawatesa watu na 13 mwanangu wewe, alafu pro mwanangu wewe blaza wewe. Sema wewe ni jamaa wangu ana noma.
Mbuzi na mambuzi, ujumbe umefika. Tolo ana iPhone 15 Pro Max na amekula kaksi, ila amesema kwamba kadi bado zipo, utazipata. Wasiliana na Afande Piano, wasiliana na msanuaji Chaupole, Msakatonge, Alobo Vibe, utapata kadi ya zipo kabisa. Tukutane tarehe 3. Director Tolo kasema atakuwepo. Wewe nani pimbi ukatae kuwepo? Afande, neno moja.
Nakubali sana pia, asante sana Brother Tolo kwa kupokea mwaliko wangu au kadi yangu. Ya God bless. Pia ningetamani sana kumuona shemeji pale, lakini kwa sababu ya majukumu mbalimbali isiwe kesi.
Sio kesi.
Kesi kabisa. Karibu sana, mnakaribishwa na shughuli itakuwa ni kubwa kwa sababu mabro watakuwa wameshafika wote na wana uhakika kufika.
Kaksi. Right.
Kwa hiyo naamini ni wenyewe wakifika shughuli ni kabambe tu. Unyamwezi na ni pambe pambe.
Shughuli ni pambe. Wanaambiwa shughuli ni pambe mzee. Endelea kubaki nasi, bado tunaendelea kuwasaka. Nishapata simu nyingine hapa ishaita na mfuata mshikaji mwingine yuko hapo tu. Chade. Alright, kuna zile harakati za kugawa zile kadi zetu za tarehe 3 kuelekea mwezi wa 8 kule kwenye shughuli ya mwanetu wa faida Afande Piano. Tumekutana na Mkael Wez Kazi ambaye ni mwanetu wa faida. Hey, Rocky Nation this one. Mwanangu ni aje? Leo tunaibuka na makamera na mic.
Shwari kaka. Ah, naona.
Hey, bwana, letu ni lile lile tu la kukuletea kadi ya mzee baba hapo Afande Piano. Afande Piano ana jambo lake tarehe 3 mwezi wa 8. Jumamosi hii hii. Sio mbali, Jumamosi hii hii. Kuna tukio pale. NA. Umesema location imesemaje pale?
Karibu tu na ofisi ya Alexandra TV.
Sio center.
Center usalama.
Center Mieyusho. Center Mieyusho.
Poa poa, mimi la kwangu labda niseme tu asante, nashukuru. I feel proud. Huyu ni ndugu yangu sana. Afande Piano mimi ni ndugu yangu sana. Sidhani kama naweza nikamwangusha katika hili. Na kikubwa tu nikaribishe pia ndugu zangu wengine ambao maybe wanatamani, wanasikia sikia, lakini wajue kabisa hili ni jambo la uhakika. Nitakuwepo na natumai pia watu wengine wakubwa wanene watakuwepo pale. Kwa hiyo nadhani ya kwangu nimeipokea tayari. Ambaye pia ana uhitaji anaweza akamcheki, aidha akanicheki, nitakuunganisha.
Right.
Sana.
Rochi kasema atakuwepo. We nani upinge? Eh? Siachani naye. Au?
Sisi hatuachani.
Hatuachani?
Hatuachani, na kama hatuachani wanakosaje? Ndio waje sasa.
Ndio hapo sasa. Piano ndio huyo hapo.
Hatuachani. Fiskali wote hatuachani, tukutane pale. Sawa, zingatia kodi, zingatia 10,000 yako mlangoni, tutakuwa tumeua. Rochi kasema atakuwepo.
Wewe nani upinge? Hii ni fahari yako, ikumbatie, na bado tunaendelea na sakata la kuwasaka.
Ameandika jina nani? Mbona mimi jina langu alipo hapa?
Wewe unaandika sasa.
Hapo sasa unaandika afu huku tu nafaa kama kuna nini gani.
Ah, yani wewe uko unaorozesha?
Wewe unaandika tu hapo pap.
Unaona, si unajua tena tukiandika majina sije ukawa unamsikia
Sawa, unyama sana.
Miandiko, miandiko.
mtu.
Wewe jamaa ana mwandiko mzuri kwenye simu tu.
Huko brother si vijana hatujasoma.
Kwa hiyo tunataka nidhibitishe hapa hapa manani?
Ah, dua dua kama unyama fresh.
Unyama kaka. Unajua tena.
Kama sio unyama.
Ah, mle mle.
Basi atamaliza lakini nyuma ya kamera.
Nyuma kamera ina noma, ina noma.
So mpaka waone pochi zetu zilivyochanika.
Haya mwanangu.